Yaani wale ambao kesho asema maji kanyuzie kwenye kitanda, kanyuzie wapi, kafanye vile, kafanye vile. Na wale ambao wanatumia ramli, wanaotumia mambo ya ushirikina ya kishirikina ni wale wale. Tena unaweza kuona afadhali ya wale, hujui hawa maagano yao yamekueje. Ni mchezo tu wa kawaida eti wapendwa. Mtu anaenda kwa mganga awe na nguvu za kipepo za kupitia nguvu ya maji, si inawezekana? Anasema mimi kupitia maji nikiwapa watu maji kupitia mkono wangu, kama walikuwa ni wagonjwa wagonjwa waone uzima uzima, kama walikuwa kufa kufa waone uzima uzima. Lakini naye kwa anapewa masharti kwamba sasa bwana, tukubaliane, kila baada ya mwaka watu wanne au watatu inakuhusu. Haleluya!
Amen.
Yaani damu watu wawili watatu wafe, ndiyo kusurvive kwake, ndipo huduma yake ya maji na nguvu yake kwenye maji.